Wakati wote zimekuwa zikihitaji matokeo, na hiyo ndio challenge ambayo viongozi tunaipata. Unapofikia malengo ya kufikia ubingwa, maana yake umekidhi yale mahitaji ya wanachama wako. Kwa hiyo niwashukuru sana wachezaji, technical staff, management, wadhamini wetu wamefanya kazi kubwa. Leo tunasherehekea ubingwa wa 30 ni kwa sababu ya jitihada zote kwa ujumla, ukitoa wachezaji, ukitoa walimu, ukiacha mashabiki na wanachama, lakini pia wadhamini wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha hili jambo linakwenda. Kwa hiyo niwashukuru sana, bila kusahau wanahabari, mmekuwa sehemu kubwa sana ya kuhamasisha maendeleo ya football katika nchi yetu. Mmekuwa mkiripoti mambo ambayo yana umuhimu na yamekuwa yakiwafikia wanachama wetu, lakini Watanzania kwa ujumla. Na hii sisi inatupa sana chachu. Yako mambo ambayo wanahabari wanaweza kuwa wanayasema yakaonekana kama ni mambo ambayo ni negative, lakini wahakikishie hiki mnachokifanya kinatupa sisi changamoto kubwa sana kuhakikisha kwamba we deliver to the top top quality, ili na nyie pia mpate kitu kizuri cha kuripoti, sio wakati wote mripoti negative. Na hili la leo la Yanga kuchukua ubingwa 30 ni habari nzuri, na naomba pia kupitia hapo, kama kuna yale ambayo yamewakwaza, tunaomba mtuwie radhi, sisi ni binadamu, na kama kuna maeneo ya kuimprove basi tutaendelea kushirikiana kwa ajili ya kuimprove haya maeneo. Na niwashukuru sana wanahabari. Yanga champion wa mara 30, tukutane tena mwakani.
KM Online TV.